Karibuni tena mara nyingine ndani ya Mjukuu wa Bunduki. Kama ni mara yako kwanza na kuomba nipe support ya subscribe, like, comment, share. Kuna kitu kimoja Mheshimiwa Raila Odinga leo amenena kule Mombasa. Mimi kama kijana, mimi kama mliposhuru nakubaliana na Mheshimiwa Raila Odinga kabisa 100%. Na nataka niwawekee video msikie yale Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anazungumza kule Mombasani leo, ya kwamba ni jambo la busara, ni jambo ambayo inaeleweka wazi ya kwamba kuna watu wakikosa umaarufu, wakikosa kitu kwa serikali, wanajaribu kukimbilia wananchi, lakini ni wao wenyewe ndio waliingiza serikali hii. Sasa wanashutumu na kujipendelea ama kujiegemea kwa Wakenya ili Wakenya wasaidie vita zao na serikali, kwa sababu kuna serikali imewanyang'anya vitu ambao walikuwa wanapokea. Tazama hii video.
When our boys had been killed and our girls, when we wanted to go and pray for our boys and girls, we were not allowed in any church to go and pray. All the churches refused to allow us a place to pray at that time. The hypocrisy is that now the church is coming out to say, we are ready, we are with you people. Where were they all this time? Hypocrites. Hypocrites are the shrine of civilization. We as ODM stand for peaceful demonstration. And we have said that we want the tomorrow's demonstration to be peaceful. That is our stand as ODM. Tumeelewana? Tumeelewana?
Unajua tuko na makanisa ambayo inatudanganya. Ndugu zangu wa Kenya, Mkenya, ukweli wa mambo ya kwamba makanisa ndio walichangia Mheshimiwa William Daktari Ruto akachaguliwa kama rais wa Kenya. Na naomba tuende na wewe moja kwa moja nikufahamishe kwa nini mimi nakubaliana Mheshimiwa Raila Odinga, kwa nini mimi naunga Raila Odinga mkono. Naunga Raila Odinga mkono kwa sababu gani? Wakati wa IEBC walikuwa wanatangaza mshindi, makanisa yote walialikwa kule kwa ajili ya kupambaza macho zetu. Ole Sapit Anglican, Kivuva Catholic, na hao wengine wote hadi Hindus, wote walikuwepo kule Bomas. Leo hii unapata ya kwamba ni wao ndio wako mstari wa mbele kukanya na kukana serikali ambao wao wenyewe walichangia zaidi ku blackmail nasi. Jambo la pili hapo tu kwa makanisa, ni wao wenyewe wakati kulikuwa wanafanya maandamano kama taifa la Kenya kupinga financial bill na gharama ya maisha, ni wao ndio walikuwa wanaita vyombo za habari kusema ya kwamba tumpee serikali muda ili serikali ifanye jambo zao ya kuimarisha maisha ya Mkenya. What happened now? Waka against government. Waka against government kwa sababu wafuasi wao ambao ni sisi ambao tunaenda katika baadhi ya makanisa hao wanaona ya kwamba tuka against serikali ambao wao wenyewe ndio walichangia serikali, kisha wanakuja kutupambasa kwa sababu wamejua ya kwamba wao bila sisi wananchi hawapo. Ndugu yangu Mkenya, mama yangu Mkenya, dada yangu Mkenya, baba yangu Mkenya, tusikubali jambo la upumbavu ya baadhi ya makanisa. Hata leo hii wamesanyika ya kushutumu serikali. Wanashutumu serikali na wao wenyewe ndio kanisa zao, ndio Ruto alikuwa anafanya naye campaign mwaka 2021, mwaka 2022, 2 years kama Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa anafanya campaign ndani ya kanisa na kutoa baadhi ya hela. Ndugu zangu wa Kenya, ukweli ni uchungu na ukweli itabaki kuwa ukweli. I personal mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta, I will not support any churches ambayo wanashutumu serikali. I will not support. Hawa hawa ndio wakati ambao tulikuwa nadai haki zetu, walikuwa wanasema government inahitaji muda kutransform maisha ya Mkenya. Ni nini hii ambayo imefanyika leo? Kwa sababu wanaona kwamba wananchi wanadai haki zao, kwa sababu Wao wenyewe wanaona ya kwamba watapoteza umaarufu. Mimi nitakubaliana na mtu mmoja tu kwa hizi makanisa, Bishop wa Catholic Martin, huyo tu ndiye anaweza kubaliana na wewe. Ule bishop wa Catholic kule wa Nyeri, huyu anaweza kubaliana na wewe, kwa sababu huyu tangu jadi alikuwa anasimama kidete, one man, solo man, one man. But now wale ambao wamechanganyikiwa wanakuja kumjoin kwa sababu wameona ya kwamba wafuasi inapotea ndani ya hekalu. I mjukuu, I will not support any church kutu blackmail ya kwamba leo ndio wamegundua kwamba vijana wanafaa kupewa haki, vijana wanafaa kufanya maandamano. Leo ndio wamegundua kwamba Wakenya wanafaa kufanya maandamano kwa ajili ya maisha yao. Mimi ninarudia, siwezi kaa chini sikise upumbavu ya baadhi ya makanisa. Mimi mwenyewe ni Mkatoliki, my friend. Mtu aje kutudanganya kwa jambo la upusi. Kenya letu, walioharibu taifa la Kenya ni viongozi wa kidini. Wakati Mheshimiwa Rais William Ruto alikuwa naibu rais, alikuwa anasunguka na hela ndani ya hizo makanisa kwa ajili ya rambe ya hizo makanisa. Hawakuwa na kataa. Hadi ikamlazimisha Uhuru Kenyatta akasungumuza, wakasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mlevi. Ikalazimisha Mama Ida akasungumuza kwamba lazima iwekwe regulation kwa makanisa, wakasema kwamba wao ni waganga. What happened now? Mimi nataka niambie vijana, tusiadaiwe, tusidanganywe na hawa viongozi wa kanisa, kwa sababu lengo zao kuu ni sisi wananchi, sisi ndio tunashiriki kwa baadhi ya hizo madhehebu ambao wanaongoza. So lazima niambie Mkenya, wale waliochangia taifa la Kenya kutumbuka katika kwenye hii migogoro kati ya vijana na serikali ni makanisa. Wamekuwa muda mrefu wakilala na serikali kwenye kitanda kimoja, wamekuwa muda mrefu wakisupport serikali, wamekuwa muda mrefu wakikula na serikali kwenye sahani moja, wamekuwa muda mrefu wakikunywa na serikali katika kwenye kikombe kimoja, wamekuwa wakisafiri katika kwenye gari moja na serikali. Leo hii sasa ndio wanakuja mstari wa mbele kushutumu serikali kwa sababu sisi kama vijana tumekataa kudhulumika, tumekataa kunyanyaswa na serikali iliyoko mamlaka, serikali ambalo viongozi wa makanisa walichangia kuleta serikali hii katika kwenye madaraka. Kule Bomas, Ole Sapit alikuwa na nafasi njema ya kukataa na kuambia Chebukati this is wrong, but kwa sababu alipenda pesa kushinda maisha ya wananchi, haya ndiyo ilifanyika. Kama huwezi kupenda mwananchi, unaangalia tu sadaka ambayo inakuja katika kwenye kanisa, unafanya makosa. Unafanya makosa. So it is our time. Churches tunawaomba kaeni kando. Kama mnatumikia wazungu, tumikini wazungu. But we as Kenyans lazima tupiganie haki yetu bila wanasiasa, bila mtu wowote kutulekeza. Lazima tujielekeze sisi wenyewe, kwa sababu tunafahamu tatizo letu ni afya, tatizo letu ni elimu, tatizo letu ni ajira, tatizo letu ni nafasi ya tenda katika kwenye serikali ya national and county government. Tunafahamu tatizo ambalo inatusumbua kama vijana. It is our time we as young people from Kenya to make change, a great change in our country. So wale ambao wanaamini ya kwamba wao wanatumikia watu fulani, mtazidi kusungumuza kanisa, but we cannot collaborate with churches. Hatutaki upusi ya mimi nasema Mimi ni Mkristo, but siwezi kubali waliotuingiza katika kwenye migogoro wakuje kutudanganya na kupambaza kwa sababu wanaona hali sio hali kwao. Mimi kama kijana, iwapo Mheshimiwa Rais hafanyi nzuri, nasema haya ndiye afanyi. But I will not stand nikitukana watu, nikieneza uchochezi. Sio mimi. Jukumu langu ni kukumbusha rais ya kwamba yale ahadi ambayo alituahidi hatekelezi. Ndio maana mimi nakuwa nakosa, ndio maana mimi huwa natofautiana na Mheshimiwa Rais kwa sababu yale ambayo alituahidi hatekelezi, hiyo peke yake. But mimi siwezi sema kwamba rais ni kabila fulani. Hiyo sio issue yangu. Issue yangu ni yale Mheshimiwa Rais alituahidi ndiye atendi. Hayo tu ndio tunatofautiana na Mheshimiwa Rais, mimi kama mpiga kura. Kama ni mara ya kwanza nakuomba tena subscribe, like, comment, share, turn on notification bell.